I adore him. He has promised, he will never fail. How we adore him, how we adore him. For he has promised, he will never fail. His faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. He has promised, he has promised, he will never, he will never fail. Hallelujah. How we adore him. He has promised, he has promised, he will never fail. Oh, his faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. Oh, his faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. Oh, his faithfulness is forevermore. His faithfulness is forevermore. Haleluya. Hapa tunaenda kusikia neno la siku ya leo. Tunasema karibu sana na tutaomba mama, omba Mungu kwa ajili ya neno. Karibu.
Baba, tunalibariki jina lako, tumesema asante. Asante kwa upendo wako, asante kwa baraka yako. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe Ebeneza, hakuna mwenye weza yote kama na wewe Baba, hakuna mwenye nguvu kama na wewe Baba. Tazama Baba, umetawala. Tazama vipindi vyote vinapatikana Jehova Jire, mkono wako wa baraka ulikuwa upande wetu na hata mpaka sasa ungali upande wetu. Tazama, tunataka kusikia neno lako.
Asante.
Ulisema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali ataishi kupitia neno lako. Tumekombolewa kwako Baba, acha akipotea mwenyewe akionekana ndani mwake Baba mwenyewe Baba, Roho yako Mtakatifu ikamtawala na kumwongoza, na sisi ambao tutasikia neno Baba, tufungue Baba masikio ya kiroho ya mfalme wa ajabu, tupate kulishika yale ambayo tutaandishwa katika mchana wa leo.
Asante Bwana. Asante. Amen. Asante.
Neno lako ni mpanga Yesu, acha likate ngambo na ngambo.
Amen.
Ubarikiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda. Tunaomba na kushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Tunasema asante tena siku ya leo ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Kila leo nakuwa nakuambia ya kwamba Mungu ni mwema katika maisha yetu. Na wakati Mungu ni mwema katika maisha yetu, kitu ya thamani ni kufanya nini? Ni kumuinua yeye kila leo. Unajua kuna siri moja napenda nikwambie. Mungu ni mwema. Mungu anakujua, Mungu anatujua. Lakini ni sisi kufanya nini? Ni sisi kumtafuta kwa bidii. Wakati tunamtafuta kwa bidii, kweli tutafanya nini? Tutampata. Na anatuambia hatatuachilia. Alitupatia promise, akatuambia tukiendelea kuifanya kazi yake hatutafanya nini? Hatutaanguka, sababu anaishi milele na milele katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tutaenda kuingia katika somo letu ya leo na tutaongea kwa ajili ya neno ambayo inasema kifo na ufufuko, sababu kila siku tunakuwa tunasema kifo na ufufuko, lakini unajiuliza ufufuko ni nini au kufa ni nini? Kuna kitu moja napenda nikwambie siku ya leo. Kufa ni kusema wakati mimi mtu mzima ambaye Mungu alitia amu pumzi, Akanitia pumzi ya uzima, nikaendelea kupumua, nikaendelea kufanya kazi kama hivi tunafanya, tunakuja kanisani, tunaenda kwenye kazi, tunafanya kila kitu yote, sababu pumzi ya uhai ambao Mungu alitupatia ndani ya mioyo yetu iko. Na wakati pumzi hiyo iko ndani mwetu, inafika wakati pumzi inatoka inaenda. Ni kusema kwetu tunafanya nini? Tunakuwa wafu. Ni kusema unakufa. Na nilipenda tuzungumzie kitu ile, kukufa ni nini? Ile inatoka ni kusema unakufa, hauna uhai. Na kufufuka ni nini? Kufufuka ni kitu kinafanya nini? Kinatendwa kusema kilikuwa hakina ndani uhai, na wakati kilikuwa hakina ndani uhai, kinaingia ndani uhai, pale unafanya nini? Unakuwa mtu mzima tena, unarudia. Ndio maana tutaongelea leo kuhusu kufa na kufufuka. Bwana asifiwe. Mbele ya kuendelea na ujumbe wetu leo, tutaenda kusoma kitabu ya Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunasema tunaenda kujifunza katika kitabu ya Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tusikie Biblia inatuambia nini. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akashuka nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nao tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa 3 inatuambia kitu gani? Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Wa nne inatuambia nini? Inatuambia kusema, akaniambia tena, toa unabii ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 5 nikafanya nikatuambia nini? Bwana Mungu akaiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana asifiwe sana. Biblia ya Ezekieli inatuambia nini? Katika 37:1 mpaka 5 inatuambia Ezekieli alikuwa mtumishi wa Mungu, na wakati alikuwa mtumishi wa Mungu, Mungu akambeba kwenye bonde. Kunakuwa milima, kunakuwa mabonde, lakini katikati ya ile milima na mabonde kulikuwa fasi bonde ambao kunajaa mifupa, na ile mifupa ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa imekauka mikavu. Bwana akamwambia, Ezekieli, unaweza kufanya nini kupatia pumzi hii mifupa uhai? Lakini Ezekieli akamwambia, Bwana, ni wewe ndiyo unayekuwa na nini, unakuwa na uwezo. Tukifika kwa mstari, tuendelee kwa target ya mstari tuko nayo. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Akaambia mifupa hiyo ilikuwa katika bonde, akasema, enyi mifupa, lisikieni nini? Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno, lisikieni neno la Bwana. Katika akili yako nakuuliza, utaenda kuambia mifupa mkavu kusema usikieni neno la Bwana? Mtu wakati unakufa mwili naenda, mwili kisha kuenda anafanya nini? Unabaki mifupa. Lakini mfupa itasikia neno la Bwana namna gani? Napenda nikueleze leo kwa ajili ya kitabu hiki na mifupa ambayo Ezekieli aliiona kwenye bonde.
Inamaanisha nini? Bwana asifiwe sana. Ukishuka watano, Bwana Mungu akaiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Amina. Nilikuambia katika Agano la Kale, kila leo inakuwa watumishi wanakuwa wanatumia unabii, na unabii wa wakati wa kale ulikuwa ukitimilika katika nini? Katika mwili. Lakini hii ambayo Mungu alifanya nini? Alimwambia Ezekieli katika historia ambayo unaiona pale vile mifupa, wakati alikutana kwenye bonde, Mungu alikuwa mbinguni. Huyo Mungu wakati alikuwa mbinguni akamshukia Ezekieli akamwambia, uende uambie mifupa hiyo ipate uhai. Kwanza aliambia ifanye nini? Isikie neno la Mungu. Lakini Mungu akamwambia Ezekieli, hii mifupa nitaifanya nini? Nitaipatia uhai. Lakini sasa kwa kukimbilia ambayo tuko nayo, mifupa itapata nini? Itapata uhai. Napenda kuambia katika maisha ya kimwili, sisi tunafikiria kama hii mifupa ilikuwa iko mifupa, lakini ni maono ambayo Ezekieli aliiona. Na ukiifata katika maisha ya Kikristo, napenda ujue siku ya leo, hiyo mifupa ambayo Mungu aliambia Ezekieli aitie uhai ni nini, inamaanisha nini katika maisha ya kiroho? Nilikuambia wakati wa kale watu walitumia Agano Jipya. Kisha Yesu kabla ya kuja turu ya kwanza, manabii mitume walitumika, lakini hiyo hiyo mambo ilipitikana katika Agano la Kale. Bwana alienda idhihirisha na anaendelea kuidhihirisha katika nini? Katika mifano. Ndio maana Yesu alikuwa anafanya akihubiri katika mifano. Acha tusikie hiyo mifupa inamaanisha nini, sababu nilikuambia kuna vifo mbili. Ukikufa, yani pumzi inafanya nini? Inatoka. Ama ukiamka unaenda, ni kusema pumzi iliingia. Ndio kifo mbili tuko nayo. Lakini twende tusome kitabu ya Yohana mstari wa kwanza, tuanzie kwa kwanza mpaka 4, tusikie kitabu ya Yohana anatuambia nini. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu wote. Ukisikia kitabu ya nini ya Yohana kadiri inatuambia kwamba hapo mwanzo Mungu kulikuwa neno, na wakati Ezekieli aliingia katika maono, Mungu akamwambia ipatie uhai. Ni kusema ni yeye ndio anafanya nini, anapaswa kusema hiyo neno. Na nani mwenye alisema neno? Yeye ule ule hapo mwanzo alikuwa tu, nayo neno ilikuwa kwa Mungu, nayo neno alikuwa Mungu, na kila kitu yote kilifanya nini? Kilifanyika kwa nini? Kwa neno. Ni kusema hiyo maono ambayo Ezekieli aliyaona haikikuwa maono kama sisi tunaikamata kusema ni ya damu na nyama. Ilikuwa maono kwa kuonesha mifupa mikavu katika maisha ya kiroho. Inamaanisha nini? Ezekieli wakati aliingia pale, alioneshwa hiyo mifupa mikavu ni watu sisi ambao wanakuwa hauna neno la Mungu ndani mwako. Mungu akamwambia neno hiyo iko ndani, ndio itafanya nini? Itafanyika. Sababu ilikuwa mwanzo neno, nayo neno ilikuwa kwa Mungu, na kila kitu ilifanya nini? Kifanyika kwa nini? Kwa neno. Bwana tusaidie. Tukiendelea kusikia pale pale, kifo ama na kufa ninamaanisha nini katika maisha ya kimwili? Katika maisha ya kimwili, kama nilikwambia, ni mwili ambayo ilikuwa na pumzi. Wakati pumzi inaisha, unafanya nini? Unakufa directement, unaenda. Lakini napenda nikwambie kama vile Yohana alikwambia mstari wa 6 16 alikwambia, roho ndiye iitayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo Niliambia ni roho tena ni uzima. Bwana asifiwe. Ezekiel wakati alionyeshwa ile maono, unasikia kitabu ya Yohana anatuambia nini? Hiyo yote roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Biblia inatuambia neno gani? Tulitoka katika udongo na tutafanya nini? Tutarudi katika udongo. Mambo tunaingia kila siku tunaombea ni ya kiroho, na inabidi nyinyi watoto wa Mungu mnajikaza, tunakuwa tunaingia kiroho, sababu wakati haujajua unabii inasema nini, wakati haujue mifano ambayo Yesu alikuwa akifundisha, utakuwa mwenyewe unafanya nini? Unafundisha kitu kisichofanya. Ndio maana unasikia Biblia inakwambia utakuwa kipofu namna gani? Kipofu utafuta mwenzako kipofu akuoneshe nini? Akuoneshe njia iko wapi. Bwana tusamehe. Haiko kipofu ambao sisi tunakuwa nasema mie ni kipofu, lakini Yesu sababu anafundisha kwa mifano. Kipofu ni yule kipofu ambaye haujui neno la Mungu. Unasimama unasema yale ambayo haimpendezi Mungu, unahubiri ile kitu ambayo inatoka kwa kichwa yako, haujua utukufu wa Mungu. Wewe uko nini? Uko kipofu katika maisha ya kiroho, sababu roho ndiye itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo Yesu aliwaambia ni roho tena ni uzima. Ni kusema kila kitu yote ambacho tunakuwa tunaiongea ni kitu ya kiroho. Na wakati Ezekieli aliona hayo maono, aliyaona katika roho, na ilibidi sababu kisha Yesu kufanya nini? Yesu kabla kukuja ilibidi aangalie hiyo mifupa. Ni wale Wafarisayo, maandishi wa Israeli ambao walikuwa wakiipokea neno lakini hawafanyi nini? Hawaisikii. Kila siku nakuwa nakwambia, unasema Waisraeli wachaguliwa na Mungu. Ndio, Waisraeli ni kizao ambayo kilikuwa kinachaguliwa na Mungu, lakini wakati Yesu alikuja walimkataa, na wakati walimkataa, sisi sote tukafanya nini? Tukafanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumefanyika kuwa watoto wa Mungu kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Sababu walipomkataa wakabakia na sheria zao, wakabakia na vitu vyao ambao vinawafaa kwa mwili. Walikuwa hawaonekani katika maisha kiroho kama wanasimama, walibaki. Bwana tusamehe sana. Tukiendelea tunasikia hiyo hiyo maono ambayo ndugu yetu alikuwa anatuambia, uhai ni nini? Kuna kitu mimi napenda nikwambie, uhai ni kitu ya thamani sana katika maisha, na wakati unaingia katika maisha ya kiroho, uhai ndani ya Yesu ndio uzima. Sababu Biblia inatuambia mwili hii ambayo tunayoitumia tunaiendea haifai, ni roho yako, na roho ni hiyo neno ya Yesu Kristo ambayo kila leo unaisikia, ambayo leo tunafundisha, ambayo leo kila mahali ulimwenguni wanafundisha. Hiyo ndio uzima, hiyo ndio maisha yafanya nini, ya kuishi katika maisha tunapaswa kuishi katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni. Kila kitu nakuwa nakuambia, wakati wanakiongea kwa mfano, wakati Ezekieli anaona hiyo mfano, anaona hiyo maono alionyeshewa, ni maono inaitia katika kiroho mikavu, watu ambao unaziendea njia zisizopendeza, watu ambao unaisikia neno la Mungu lakini unafanya nini? Una pretend sawa hujui neno la Mungu, uko mikavu. Lakini Biblia inasema neno ambayo itatoka itakutia nini? Itakutia uzima. Tukirudia tusikie kitabu ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 inatuambia nini? Katika kitabu ya Mwanzo sura 2 mstari wa 7 inatuambia, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Bwana tusaidie. Kila leo Mungu alikuwa anafanya kazi yake, na wakati anafanya kazi, ilifika siku ya saba akafanya nini? Ilibidi apumzike. Leo hii tunakuwa tunaingia kila siku kanisani. Leo hii tunakuwa tukifanya kazi ya Mungu. Leo hii tunakuwa tunahubiri injili kila siku. Ya lazima Mungu atusaidie tukue nini? Tusikuwe mifupa mikavu. Tusikuwe watu wenye kukosa neno la Mungu ndani mwetu. Sikia neno la Mungu, muombe Mungu. Usikie Mungu anatayarisha nini kwa ajili ya maisha yako.
Na baadaye wakati wa kupumzika unapumzika. Bwana tusaidie. Kuna kitu inakuwa tushangaza sisi wanadamu. Tunakuja kanisani kila leo. Kanisani utaikala saa moja, saa mbili. Lakini unasikia mtu unakaa nyumbani kwa kitu ambacho hakina maana. Nimechoka leo, sitaenda kanisani. Nimefanya nini? Nimefanya hivi, sitaenda hivi. Hiyo inakuwa nafanya nini? Haimfurahishe Mungu, sababu mpatie Mungu siku zake litumike, na siku ya kupumzika ufanye nini? Upumzike. Sababu wakati unakuwa unatumia saa yako mbili tatu, unakuwa unaitimiza nini? Unakuwa unaitimiza mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Tuendelee tusikie kitabu inatuambia namna gani. Kuna kitu ambayo nilipenda nikuambia, kukamata kitu ya kifo, ama ukifanya nini, ukiangalia kifo ni nini, kama vile nilikuambia ni kifo yenyewe inatoka inaenda, kama vile ni explain mbele. Na kimaisha ya kiroho ni nini? Kifo ni wakati wewe hauna neno la Mungu ndani mwako. Wakati unakufa, Mungu haone kifo yako wewe. Sisi tunakamata mtu anasema kwamba wewe kifo, oh, wewe hauna nini. Wakati neno ya Mungu haiko ndani mwako, wakati hiyo neno la Mungu, wewe umekufa, ingawa watu wanatembea. Waisraeli walikuwa wakifanya sheria zao, walikuwa wakiabudu dini zao, walikuwa wakifikiri ya kwamba wanashimama na walijua wanasimama, lakini katikati yao Yesu aliwaona kama mifupa mikavu. Bwana tusamehe. Wakati kifo inakufa katika maisha ya kiroho, kama vile nilikwambia, ni kufanya nini? Roho wa Mungu haiko nini? Roho wa Mungu haiko ndani mwako. Bwana tusamehe sana. Kifo katika maisha ya kiroho inamaanisha nini? Kama vile tunarudia, ni mwili ambao inaishi kimwili, ila hamna neno la Mungu ndani mwako. Wewe umekufa katika macho ya Mungu. Bwana tusaidie. Wakati wanatuambia unakufa, hiyo neno haiko ndani mwako, roho wa Mungu haiko ndani mwako. Hiyo ni kusema wewe unafanya nini? Wewe unaonekana unakufa machoni pa Mungu. Mungu hajui kama unafanya nini, hajui kama una exist. Ndio maana inabidi utabiriwe upate hiyo neno. Ndio maana Mungu alimuonyesha Ezekia akamwambia, uende uambie mifupa hii ipate uhai. Uhai ni nini? Ni neno hii ambayo tuko tuna, ndio itakufanya nini? Itakupatia uhai. Sababu wakati haujui neno la Mungu katika maisha yako, machoni kwa Mungu unafanya nini? Uko mfu kabisa. Na siku atakuja, mwili itakuwa na nini? Itakuwa na shida katika maisha. Bwana tusaidie. Twende tusome kitabu ya Mwanzo, tusikie kitabu ya Mwanzo natuambia namna gani. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 inaendelea kutuambia tu kwa ajili ya kuishi maisha ya kiroho, kadiri ya kuwa mzima, kadiri ya kuwa na maisha ya ufufuko, inabidi upitie njia zote katika hizo ambazo tunasikia na kuzisoma katika Biblia. Mwanzo, ukisoma Mwanzo mstari wa 2, Mwanzo 2 mstari wa 17 inatuambia nini? Walakini matunda ya mti wa uzima, mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Inatupatia ingine mfano ambao mimi nataka kuambia, unaweza ukakufa machoni pa Mungu, lakini uko mzima. Wakati Mungu aliumba Adamu na Eva, aliwatia ndani ya shamba ya Eden, akaambia mti huyu wa kujua mema na mabaya msile, sababu siku mtakula mtafanya nini? Mtakufa. Hiyo inatumaanisha, nataka nikuonyeshe kama kifo katika maisha ya kiroho ni nini. Nyoka wakati alikuja akamuuliza Eva, walikuambia ya kwamba usikule matunda? Eva ndiyo walisema nikikula nitakufa. Lakini nyoka alifanya nini? Akamwambia la, hautakufa. Eva akafanya nini? Akakamata tunda akakula. Eva alikufa wakati alikula tunda? Eva hakukufa wakati alikula tunda, lakini nyoka alimwambia Ukikula Mungu alimwambia siku utakula tunda utafanya nini? Utakufa. Nyoka naye akakuja akamwambia ukikula hautakufa. Maanake Mungu ni mwongo. Mungu anakuambia ya kwamba yeye ni yule jana, leo, hata milele, na hiyo neno ilikuwa iko na itaendelea kuwa hata milele. Hatutasema kama Mungu alisema uongo, lakini sababu napenda kukuonesha ya kwamba ukikufa machoni kwa Mungu haiko kifo ya mwili iko pale vile. Eva wa Adamu wakati walitumia tunda hawakukufa kimwili. Uhusiano wao na Mungu ukafanya nini? Ukakatika. Njoo kitabu ile Yohana anatuambia wakati neno la Mungu haiko ndani mwako, wao unaonekana nini? Unaonekana mfu katika macho ya Mungu. Wengine anakuwa anajiuliza sema, lakini aliwaambia atakufa, lakini alikula hakukufa. Ndio hakukufa, lakini nakwambia alikufa katika kiroho. Njoo maana nakwambia wakati Yesu anatuambia neno, anatuambia kwa mifano. Ambia Mungu akujalie ile mfano ambayo anaisema, uielewe unabii nasema nini, kabla huyapata roho ya kukufunulia kujua unabii nasema nini, kujua mifano nasema nini, utayafundisha kwenye akili yako. Kiakili ya binadamu utasema Mungu alidanganya, sababu ulienda kimwili. Lakini kila leo nakuwa nakwambia maisha ambayo tunayokuja hapa kila siku katika maisha yetu, tunakuja kusali, tunakuja kufanya nini, haikamatani na kimwili, ni maisha ya nini? Ya kiroho. Sababu nilikuambia kuna roho mbili tayari nimekufundisha. Mungu ni roho, shetani naye ni roho, na iko power mbili inatumika. Mungu wakati anapoumba kitu anakiumba. Shetani naye sababu kuna power anataka anafanya nini? Akidestroy. Akifanya nini? Akiharibisha. Ndio maana unajikutana ole kwetu kwa sisi tunaoishi katika maji mengi. Maji mengi kama vile nilikuambia, hii dunia inajaa vitu mingi. Na dunia hii, mkuu wa dunia ni Lucifer, shetani. Shetani ndiye anaongoza dunia hii yote. Shetani ndiye iko na uwezo katika hii dunia yote, sababu wakati alifanya dhambi ya kuasi, Bwana akamtupa chini duniani. Lakini malaika akasema ole kwa wanadamu na nchi ambayo hiyo nini, huyo muovu anafanya nini? Anashuka ndani. Ndio maana unasikia Biblia inatuambia Yesu katika maisha ya kiroho ni kitu ambayo unapaswa kuifanya nini? Unaitafakaria na unaiendelea. Unajua ya kwamba tunakuwa tunakufa kiroho. Wakati tunakufa kiroho, wewe na Mungu uhusiano, Mungu anakuona nini? Anaona unakufa. Ndio maana Mungu alifika akamwambia Adamu, sababu unaasi, mimi na wewe hakuna uhusiano. Tayari Adamu alikuwa anakufa katika maisha ya kiroho. Bwana tusaidie sana. Maisha tunaendelea kuishi katika maisha ya kiroho ni kusimama katika Yesu Kristo, sababu Yesu ndiye anakuwa anajua nini uwepo wetu. Tusimame, sikia neno la Mungu, sikia kitabu ya Mwanzo. Tutaenda kusoma katika kitabu ya Mwanzo inatuambia namna gani wakati Adamu na Eva walikosa, hawakukufa, lakini uhusiano yao na Mungu aliwaona kama wafu, sababu kulikuwa hamna neno mwake. Lakini sikia kitu gani ambayo Mungu aliwasindikiza nayo katika Mwanzo mstari wa 3, Mwanzo 3 mstari wa 19 inatuambia neno gani? Kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbi utafanya nini? Utarudi. Unasikia consequence ambayo Adamu na Eva walipata. Waliumbwa kwa mfano wa Yesu, kwa mfano wa Mungu. Tumeumba, tumezaliwa kama watoto wa Mungu, na Mungu anatuambia tuache njia ambazo tuko tunaziendea hazifai. Hiyo kula tunda ni neno la Mungu ambalo linalotoka inakuambia usifanye nini? Usitende dhambi, usiendee njia ambazo hazimfurahishi Mungu. Mungu alituumba. Wakati alituumba alijua kama tutaishi milele na milele, forever. Lakini sababu shetani alikuwa anamkosea, alisema hawezi kukubali peke yake afanye nini, akufe. Akatutoa kufanya nini? Akatutoa katika hiyo utakatifu ambao Mungu alituumba nao, tukakuwa wafu. Adamu hakukufa, Lakini ile uhusiano iliisha. Laana ikafanya nini? Ikamfuatia, ikamwambia nini? Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi. Leo hii tuko tunatumika. Usipotumika hautafanya nini? Hautaishi. Usipofanya kazi hautaishi. Biblia ikatuambia kwa jasho letu, kwa ajili ya hiyo ambayo ilitokea. Shetani alidanganya Eva. Nyoka inamaanisha nini? Nyoka ni wale manabii ambao wanaendelea kutudanganya. Mapastors wanaendelea na tena mambo ya uongo. Hao watu wanakuja na kuambia kusema sema hii mambo unaendea, hiyo ndiyo sumu unapata. Wakati nyoka alifanya nini? Aliipatia Adamu katika nini? Tukaendelea kupata shida. Mungu akasirika akasema, tokeni katika mavumbi, tutafanya nini? Ni hapo hapo tutarudilia. Kwa maana huu mavumbi wewe nawe mavumbi utarudi. Mara nyingi inakuwa nakwambia, mara nyingi inakuwa nakwambia mtoto wa Mungu, mwili tuko nayo ni mwili ambayo iko bure. Isitusumbue, isikusumbue. Hiyo ambayo tuko tunaipitia ni hiyo ambayo waliotutangulia walituletea, na inabidi tufanye nini? Tuishi kama hivyo, lakini kitu cha kutusaidia ni kukuwa na uhusiano na Mungu. Sikia neno la Mungu, angalia neno la Mungu inasema nini, angalia nini itatusaidia katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio kitu ya thamani, na ndio maana Yesu anatuambia tuangalie, tusiwe mifupa mikavu ile ambayo iliyokuwa inatupwa, tusiwe watu wazima wa kutembea, tunaishi na watoto lakini hakuna neno nini, hakuna neno la Mungu ndani mwetu. Acha neno hiyo ambayo tunakuwa tunaisikia iko nafanya nini? Itupatie uhai. Sababu Biblia inasema nini? Ilituambia kusema kama katika hiyo neno tunakuwa tukifanyika watoto wa Mungu. Can you say amen? Acha Mungu aendelee kusaidia neno lake. Angalia kwa mwisho, tunaenda kusikilia kitabu inatuambia nini? Ukisoma katika Mathayo, mstari wa Mathayo 21 mpaka 22 inatuambia nini? Mathayo 8:21 to 22 inasema hivi: mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Bwana asifiwe sana. Napenda nikupatie neno hii, kuambia maisha ya kiroho. Wakati unakufa katika maisha ya kiroho ni nini namaanisha? Ndio maana mimi nakupatia vitabu hivi vyote, uende usome, utajua maana ya kifo katika maisha ya kiroho inamaanisha nini. Kulikuwa mwanafunzi mmoja alikuwa katikati ya Yesu wakati wanaenda kuhubiri, akamwambia Yesu, wako wanaenda, akapata habari. Alipopata habari akamwambia, hey, Yesu, nimepata habari. Unasikia? Na ndio nasikia mstari wa 21 anatuambia nini? Mwingine wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nimzike baba yangu. Akapata habari ya kwamba baba yake anafanya nini? Anafariki. Lakini Yesu alimwambia, acha wafu waende wafanye nini? Wazike wafu wao. Ikilikuwa wewe anakuambia vile, uko katika kimwili unaenda, unatembea, uko na Yesu, unasema tuko na Yesu. Kisha anakuambia baba yako anakufa, ilikuwa ni muziki. Unaambia Yesu, mimi nataka nifanye nini niende zika baba yangu. Wanakupatia hiyo jibu. Kwani utafuatana na Yesu? Bwana tusamehe. Lakini Yesu akamwambia, acha wafu wazike wafu wao. Hii Yesu alikuwa anamaanisha katika maisha ya kiroho. Sio kufa ya kufa ya mwili. Ni kufa ya nini? Ya neno la Mungu. Baba yako anaweza kuwa anakufa katika connection ya Mungu. Ndugu yako anaweza kufa katika connection ya Mungu. Haina maana wewe ufanye nini uende muache. Wewe fanya nini? Songa mbele. Uendelee katika hiyo mlima ambayo tunaendelea katika mlima wa Mount Zion. Hiyo mlima ndiyo nini? Ndiyo sisi wote unasikia Protestant, sijui ministry gani au nini. Sisi wote tuko tunaenda kufuatia mlima wa Mount Zion. Ndio maana unasikia wengine wanakuambia nilienda mlima, nilienda mlima. Lakini hawajui mlima ni nini. Nikileta kufundisha mlima inamaanisha nini? Bwana tusaidie. Uache wafu wazike watu wao. Alimwambia acha wale wameanguka, hawapendi kunifuata, hawapendi kufuata neno langu. Wewe usirudi ile hatua ambayo unaipiga Ndiyo mstari inamaanisha hatua ambayo uliipiga, ikuwe baba yako, ikuwe mama yako, mlikuwa mkienda pamoja. Unaona mmoja anarudia, wewe hapana, enda kumzika, acha mfu azike mfu wake, wewe endelee. Ndiyo maana mstari inatuambia hivi. Mwanafunzi aliposikia kusikia akafanya nini? Akamwacha akaenda. Lakini kama haujui jinsi ya kuambia watoto wa Mungu kitu, utasema Mungu anaweza, Yesu anaweza ambia kabisa mtu asiende zika babake. Hatuko katika maisha ya kimwili, damu na nyama. Tuko katika maisha ya kiroho. Na wakati tunaendelea kusimama katika maisha ya kiroho, Mungu ataendelea kutusaidia. Songa mbele. Huko kwenye unatoka kulikuwa vitu mingi. Huko kwenye uliacha kunatoka vitu mingi. Mungu amekuepusha, anakutosha katika ile maovu, anakutosha katika hizo tabia, anakutosha katika ile ufu. Wewe unasonga mbele, baki kuwa na connection na Mungu. Acha wale wafu waendelee kuzikana huko nyuma, acha wale wanaanguka waendelee kuanguka. Ni wewe kufanya nini? Kuwaombea. Lakini kusema wewe urudi tena uende uzika au ufanye nini? Achana na hiyo, songa mbele na Mungu afanye nini? Ataendelea kukusaidia na kukubariki. Hiyo ndio unasikia Yesu alipotembea na watu yake, kwenda anafanya nini na wanafunzi? Katika maisha ya kiroho ni hivyo hivyo nakwambia. Kila leo wakati tunaendelea kufanya kazi ya Mungu, songa mbele. Kifo inakuwa na nini? Kifo inakuwa na mambo mengi. Kifo iko na vitu mingi katika maisha yetu. Unaweza ukakufa kiroho na kisha mwili wanakuambia wewe mavumbini utarudi. Wewe naamini upende usipende, hii mavumbi itafanya nini? Itarudi fasi yake. Tumeikamilisha kitu kimwili, lakini tunayoiendea maisha ya nini? Maisha ya kiroho. Na wakati hatujui kiroho, ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, wewe unayenisikia kwenye mtandao, wewe unayesikia huko na huko, wewe unayekuwa hapa, simama katika Bwana, simama katika neno, sababu Yesu anasema neno hiyo ilikuwa hapo mwanzo, ilikuwa neno, neno ilikuwa kwa Mungu na mpaka leo neno iko, na kila kitu kinafanyika kwa neno. Hii neno ndiyo inakuhubiri, hii neno ndiyo inakuambia wacha dhambi, hii neno ndiyo inakuambia simama katika msimamo, ndio itakupatia uzima na ndiyo inapatia mifupa kufanya nini? Kupata uhai. Wewe uliyeanguka, wewe ulikuwa ingia katika dhambi, hiyo neno inakufanya nini? Ulikuwa mfu, unapata uhai, unakuwa mtoto wa Mungu. Bwana tusaidie. Ukisikia katika nini, anajipangia watu wake. Anakuambia katika Mathayo 22 mstari wa 32 nasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hii yote napenda kuonyesha kama Mungu haiko Mungu wa watu. Mungu ni wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kila leo tunaomba baba wa Ibrahimu, baba wa Mungu, baba wa Yakobo. Huyo huyo Mungu, wale watumishi wa Mungu walifanya nini? Walimwamini Mungu wa kweli. Hawakuamini miungu ingine tunayokuwa tunaiabudu. Ndio maana Biblia inatuambia katika Mathayo mstari 22, Mathayo 22 mstari wa 32 inakuambia Mungu si Mungu wa wafu bali ni wa walio hai. Wakati hauko ndani ya Yesu, wewe umekufa, hauna Mungu. Utakuwa unapiga kelele unasema baba, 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 matatizo niko nayo, matatizo niko nayo, matatizo haiishi. Sababu huyo Mungu tunayemuomba sio Mungu wa wafu. Wakati neno linapotea ndani mwako, wakati neno haipate msingi, wakati neno haionekani ndani mwako, utapiga magoti, utafunga, utaomba, hiyo fasi huko utabaki hivyo hivyo, sababu baba wa dunia ya shetani anaendelea kufanya nini? Anaendelea kusimama na kufanya kazi yake. Ila ndani mwetu kitu ya kutusaidia ni nini? Huyu Mungu anakuambia haiko wa wafu, ni kupiga hatua. Kila leo mimi nakuambia kwenda kusimama katika maisha ya Kikristo, kusimama katika Yesu iko processes. Leo utapiga hatua hivi. Wakati unapiga hatua mbele, utasikia unatikisika. Ukitaka kurudia, mwambie Bwana unisaidie. Bwana atakushika mkono huko ambako ulikuwa unatoka, hizo ambazo ulikuwa unazifanya hazimpendezi Mungu. Wakati utapiga hatua, mguu ni mzito, iko processes. Na ndio maana utasikia mtu alikuwa msema, mfano unatumia pombe. Kuna mtu alikuwa anatumia kreti moja, anakula kreti moja. Wakati tunaomba tunaomba tunaomba, Unasikia kreti moja inamalizika, anawekea mchupa tano. Huyo mtu anafanya, anaendelea ama namna gani? Anaendelea. Sababu maisha ni processes. Kwenye alikuwa anakula 10, anakula moja. Jua kama ile moja itafanya nini? Itaisha. Bwana haturuhusu turudie huko kwenye tulikuwa tunatoka. Dhambi ni hivyo hivyo. Watu walikuwa wakifanya ukahaba, watu wanafanya vitu hivyo. Wakati anapiga hatua anamwambia Mungu, mimi naacha kazi hii, itakuwa nguvu. Usipoingia ndani ya Yesu, ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, usiposimama ndani ya Yesu, hautarithi ufalme wa mbinguni. Mungu ni wa nini? Mungu sio Mungu wa wafu, lakini Mungu ni Mungu wa watu walio hai. Naomba siku ya leo hiyo mifupa ambayo Mungu alionyesha Ezekiel kusema ipate uzima ianguke kwa ajili ya maisha yetu. Mahali hapo neno lilikuwa ikishuka ikipotea, Bwana, hii neno ingie ilete uhai, ukuwe tena na uhusiano na Mungu. Hapo ulipotereza unasema Mungu, sitafanya hiki. Mungu akusaidie utoke tena, usimame, ufanye nini? Ufanye neno lake. Tembea kadiri Mungu anatuambia, sababu Biblia inatuambia hivi, Mungu sio wa nini wa watu wafu, lakini Mungu wa walio hai. Na sisi watoto wa Mungu, kama vile tunakuja kila leo hapa kusikia neno la Mungu, acha tukue watoto wa Mungu ambao tuko hai, tulisikie neno la Mungu, tulitimize neno la Mungu na tutembee katika Mungu. Tutaona mkono wa Mungu kila siku katika maisha yetu. Acha Mungu abariki neno lake siku ya leo, libaki ndani mwetu katika uwezo wa jina la Yesu. Let's say amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu,